Tuangalie kutoka kwenye kitabu cha Mathayo 18:18. Mathayo 18:18 inasemaje? Maana ibada ya leo tumesema tunaenda kupokea funguo. Na funguo gani tunazizungumzia? Ni funguo za mbinguni. Funguo za mbinguni. Funguo za mbinguni ni funguo ambazo zitaweza kukusaidia, zitaweza kukuongoza, zitaweza kuhakikisha unapata yale matokeo ambayo ulikuwa huwezi ukayapata. Wengi leo hapa duniani tunaishi bila matokeo makubwa, si kwa sababu Mungu hajaamua tufanye hivyo. Mathayo sura ya 18 mstari wa 18. Mathayo 18 mstari ule wa 18. Nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema kwamba amini nawaambieni, yoyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakaofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Hiyo Mathayo 18:18 inasema, amini nawaambieni, yoyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa na mbinguni, na yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa na mbinguni. Lakini tusome pia neno kutoka kile kitabu cha Ufunuo Mtakatifu sura ya 9. Tusome sura ya Ufunuo Mtakatifu, tusome sura ya 3 mstari wa 7. Sura ya 3 mstari wa 7, Ufunuo sura ya 3 mstari wa 7. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 7, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 7. Maandiko yanasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hakuna afunguaye. Tumalizie kwanza neno la Mungu kutoka kile kitabu hiki cha Ufunuo 11, Ufunuo 1 mstari wa 18, nami nasoma kwa jina la Yesu. Ufunuo 1 mstari wa 18, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Tumshangilie Yesu kwa makofi makubwa sana. Maisha ya mwanadamu ni safari ambayo lazima iwe mwanzo, lakini pia iwe na mwisho hapa duniani. Na safari ya mwanadamu yenye mwanzo wa hapa duniani, lazima anapomaliza ukurasa wa duniani, lazima awe anajua anaelekea wapi, na ajue safari hiyo hiyo lazima nipite mlango gani, na huo huo mlango nitakaopitia ufunguo ninautoa wapi, au ufunguo ni nini, unatoka wapi, unamilikiwa na nani, na ni upateje? Unajua, safari ya mtu ambaye hana ufunguo wa mlango anaotaka kuingia, ina maana ule mlango hauna maana yoyote. Nikiwa na maana gani? Hapa duniani, tunapokuwa duniani hapa, tunahitaji funguo hizi zifuatazo. Kwanza, tunahitaji ufunguo wa imani. Imani ni nini? Waibrania 11:1 anakwambia ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwamba imani inakupa uhakika. Nipo hapa duniani, nipo naishi, kuna mambo hayafai, kuna hali zisizofaa zinaendelea. Je, nifanyeje ili niweze kuvuka kwenye hii hali, kwenye haya mazingira, kwenye hii namna fulani fulani isiyofaa ya sasa? Kwa hiyo ni lazima nahitaji ufunguo. Kwa hiyo neno imani ni password ya kuweza kukuunganisha na Mungu, kwa sababu imani inakuja kwa kusikia. Kusikia kunakuja kwa neno tu, neno la Kristo.
Sasa kihalisia, unaposikia neno lazima ujiulize, je, hili neno linawezaje kunisaidia ili nipate au nifike ile safari ninakoelekea, ili nipate yale matokeo ninayoyahitaji, ili niweze kuvuka pale ninaposhindwa kuvuka, ili niweze kupiga hatua pale ninaposhindwa kupiga hatua, ili niweze kupata matokeo pale ambapo sina matokeo. Imani ni pale ambapo mimi ni mgonjwa, mimi ni maskini, mimi siwezi, simjui Mungu, siwezi nikasoma neno, sina nguvu ya kusoma Biblia, lakini nina uhakika kwamba sasa nikianza, sasa nikichukua hatua, kuna matokeo mazuri nayapata. Kwamba yale maswali, yale mawazo ya kusema siwezi, haiwezekani, hii inakuwaje, yanaondoka. Na ili yaondoke, unatakiwa uwe na neno. Neno la Kristo linasemaje? Yeye ndo ufunguo wa kuzimu na mauti. Yeye anaweza kufunga, hakuna awezaye kufungua. Yeye anaweza kukuimarisha na kukuwezesha. Kwa tunapokuwa hapa duniani, kwa sababu ya ufalme wa shetani wa duniani, wengi tunafunga ufahamu wetu, tunafunga mawazo yetu, tunafunga hisia zetu, tunafunga njia za maisha yetu. Tunajiona ni kama hatuwezi kupiga hatua kwa sababu tunaogopa kuchukua hatua. Lakini uzuri, Yesu ameshatudhihirishia na ameshatudhibitishia kwamba yeye anazo funguo za mauti na kuzimu, na yeye akishafungua hakuna awezaye kufunga. Kwa unahitaji ufunguo wa imani. Ufunguo wa pili, ufunguo wa pili ni ufunguo wa matumaini. Lazima uishi kwa matumaini. Watu ambao wamekata tamaa ya maisha hawawezi wakafika kokote. Unapoanza kukata tamaa ya maisha, ina maana unakosa tumaini la mbeleni. Kwa sababu tunapomwendea Mungu lazima kwanza tuamini yupo na anatupa tumaini siku ya mwisho, na atatubariki na kutupa thawabu. Sasa wengi wamekata tamaa kwa sababu hawana tumaini jipya kama Mungu anaweza kuokoa, Mungu anaweza kuponya, Yesu anaweza kufungua, Yesu anaweza kutusamehe dhambi. Wengi tunapokuwa tumetenda dhambi, tumefanya mambo yasiyofaa, tunahisi sasa tumeshajifunga na tunasubiri hukumu na kwenda jehanamu ya moto. Lakini leo nataka nikwambie, jehanamu hutoenda ukianza kujua ufunguo wa matumaini kwamba Mungu anaweza kukusikia tena, anaweza kukuridhia tena, anaweza kukusamehe tena, na anaweza kukupa tumaini siku ya mwisho. Leo unapompokea Kristo, ukamkiri, ukamwamini kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kama ulikuwa umeanza kupoteza ile nguvu ya kusoma neno, kuomba, kwa sababu umeomba sana, umekesha sana, umefunga sana, sasa umekata tamaa ya maisha, umeona ni kama hakuna majibu yoyote. Sasa leo nataka nikwambie, tumaini lipo, kufanikiwa kupo, kustawi kupo, kwenda mbinguni kupo, kuenjoy maisha kupo, na kutembea katika neema na baraka za rohoni ambazo ni msamaha wa dhambi, na kuanza kufurahia maisha ya wokovu ipo. Unaweza kutoka kwenye magonjwa yako, unaweza kutoka kwenye maskini wako, kwa sababu tumaini ni Yesu Kristo ambaye ana funguo. Kuna vifungo vimefungwa kwako, labda vifungo vya maskini, labda vifungo vya maneno ya kuambiwa, maneno ya kutamkiwa, roho za giza. Labda umetoka kwenye familia maskini, labda wewe ni mtu ambaye kila ulichokifanya kimeferi, labda umeanza kusoma neno, umechoka, unaanza kusinzia, ulianzisha huduma, unaona hakuna watu wanaokuja, umekata tamaa, ukasema oh my God, bora yawezekana unaanza kuwa na maswali, hivi nimeitwa kweli? Hivi kweli mimi ni mfanyabiashara kweli? Mbona kama ni mfanyabiashara imeferi? Hivi kweli mimi nimesomea hichi kitu au nina karama hii? Mbona kila nikijaribu haiwezekani? Lakini leo nataka nikwambie, ukiwa na matumaini hakuna linaloshindikana. Matumaini yanatembea na watu ambao wanaishi maisha ambayo yana uhai hata katikati ya kufa, hata katikati ya kuchoka. Hapa duniani usiposhangaa, unaweza ushangae una miaka 75 lakini ulikufa ukiwa na miaka 25. Usipojua.
Una miaka sasa hivi 30, lakini ulikufa una miaka 15 kwa sababu ulikata tamaa ya maisha, tumaini likaondoka. Kwa hiyo sasa hivi unatembea unasubiri siku ya kufa. Hapana, amka tena, sema naweza kuishi tena, naweza kufurahia tena, naweza kuwa na Yesu tena, naweza kukubalika tena, naweza kuwa mhubiri tena, naweza kuwa mfanyabiashara tena, naweza kutembea na nguvu za Mungu tena, naweza kuwa mtu mkuu tena. Kumbuka neema ya Yesu Kristo ipo ili ukuokoe, sio kukuangamiza. Yesu amedhihirika duniani ili atuokoe, ili atukomboe, ili atutoe kwenye makusudio yasiyofaa na turejeshe kwenye misingi ya kurudi kwenye upya tena. Maana ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 14 anakwambia inadumu tumaini, imani na upendo, lakini yote kwa yote ni upendo. Sasa ufunguo wa tatu ni upendo. Ufunguo wa tatu utakaoweza kukuwezesha upate chochote muda wowote saa yoyote, na mbingu ifunguke, vipawa vimiminike, Roho wa Mungu atembee na wewe, mamlaka ya giza yaanguke, ni neno upendo. Shetani anatumia password ya chuki, anatumia password ya kisasi, anatumia password ya laana, lakini sisi password ya ufalme wa mbinguni ni upendo. Siku moja uje uingie uzame rohoni sana, umwambie Mungu nahitaji nikuone, alafu Mungu atakupeleka mbingu ya saba. Akishakupeleka mbingu ya saba, utakachokutana nacho ni neno love. Sasa wengi wameconfuse love ya upendo wa Mungu na mapenzi. Mapenzi yanaweza kutawala hisia na kukufanya uchanganyikiwe, lakini upendo unaongozwa na Roho, Roho wa Mungu ambaye anakupa nguvu ya kupokea taarifa kutoka kwa Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 4, sura ya 5 mstari ule wa 44, anakuambia wapendeni maadui na kuwabariki wanaokuudhi. Hebu angalia, ni upendo. Lakini Yesu anasemaje? Ni upendo wa namna gani mtu ajitoe, atoe uhai wake kwa ajili ya marafiki zake? Lakini Baba mwenyewe kipenzi cha moyo wetu anasema ni upendo wa namna gani? Kwa jinsi hii ni utoe uhai wa mtoto wangu nayempenda kwa jinsi ya ulimwengu huu ili wakombolewe na dhambi. Kwa tunaona Mungu anaweza kumfanya mtu awe mtu mkuu, abarikiwe, amwone Mungu, atembee na vipawa kama ana upendo. Upendo hauleti maswali. Upendo hautafuti faida zake wenyewe. Upendo hauhukumu. Upendo hauhesabu mabaya. Upendo unavumilia yote, unaamini yote. Upendo unaweza, hata kama ulikuwa unahisi huyu ni wa kuhukumu, utarudi umsamehe hata kama amekosea. Kwa sababu hata kama umhukumu, mwazie mabaya, umfikirie mabaya, hakuna faida utakayotengeneza zaidi ya moyo wako. Utazidi kuumia na kubeba watu ambao ukiwasamehe Mungu atashughulika na kile ambacho umekiachilia ili wewe uzidi kuwa na amani. Soma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13, utagundua Yesu ameweka wazi kabisa kwamba upendo unavumilia, upendo utakabari mambo yake yenyewe, upendo unasamehe, upendo unafungulia milango ya baraka, na upendo unamfanya mtu aishi tena aliyekuwa amekata tamaa au ameachwa na Mungu. Ndio maana Yesu kwenye mafundisho yake makuu akasema sheria kuu mbili za Mungu, zile zote amri 10 tunaweza kuziweka kwenye amri mbili tu kuu, ambayo ni mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, akili zako zote, fahamu zako zote na nguvu zako zote na roho yako yote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Ina maana akasemaje? Ukimpenda Mungu kama nilivyosema, ina maana hautoweza kwenda kwa waganga, hautoweza kuabudu miungu wengine, hautoweza kutamani vitu vya watu wengine, hautoweza kuzini, hautoweza kuiba, hautoweza kusema uongo, hautoweza kufanya mambo yasiyompendeza Mungu. Lakini ukimpenda jirani yako, huwezi ukamwibia, huwezi ukamsengenya, huwezi ukamwazia mabaya, huwezi ukamloga. Kwa hiyo ni upendo tu ambao unaweza kuwafanya wanadamu ambao wameasi, wamemwacha Mungu, wamgeukie na wapate neema tena. Ufunguo huo ulikuwa ni ufunguo wa tatu.
Ufunguo wa mbinguni wa nne ni karama na vipawa vya Roho Mtakatifu. Karama na vipawa vya Roho Mtakatifu, au tuseme Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni Mungu katika nafsi ya tatu, ambaye ni roho ambayo anaishi ndani ya miili yetu, yaani roho inayoishi ndani ya miili yetu kama mwanadamu kamili. Roho Mtakatifu ametumwa kama msaidizi kwa mwanadamu. Roho Mtakatifu analeta taarifa za mbinguni hapa duniani, kwa sababu kwa sasa system ya ufalme wa Mungu wa mbinguni unawakilishwa na Roho Mtakatifu hapa duniani. Maana asingekuwepo msaidizi Roho, ina maana tusingekuwa tuna connection ya hapa duniani na mbinguni. Ndio maana tunapoomba, Roho aliyeko ndani yetu anatuombea, kwa sababu yeye ni kiwakilishi cha roho zetu na Roho wa Mungu mbinguni. Kwa hiyo ukiona hauna Roho Mtakatifu, maombi yako kujibiwa ni ngumu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndo anayewakilisha, anaunganisha roho zetu sisi wanadamu na Roho wa Mungu, na yeye anatuombea kiwango cha kuugua sana, kwa sababu yeye ndo anayejua namna ya kuomba. Kwa hiyo tunapoomba katika Roho, tukanena kwa lugha, tukatamka maneno ya kumtukuza Mungu, Roho yule ndiye anayetuongoza ili tumsifu yeye, ili ufalme wake uje kwetu na tupokee chakula kutoka mbinguni. Kwa mwanadamu yeyote asipokuwa na Roho Mtakatifu ataweza kuishi maisha ya ajabu, ataweza kuteswa na adui, ataweza kushambuliwa na adui, kwa sababu ni Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako anaruhusu malaika waanze kukuhudumia. Kwa sababu hebu angalia, soma kitabu cha Yohana 1:51, maandiko yanasemaje? Mtashangaa mwana wa Adamu, malaika wanapanda na kushuka juu ya mwana wa Adamu, kwamba mwana wa Adamu anapokuwepo, ina maana Roho wa Mungu, wasaidizi wote, jeshi lote la mbinguni linamtumikia yeye kwa niaba yetu. Hivi unajua wewe huna mandate ya kuaccess masuala ya kiroho hapa duniani kama haujajiunganisha na Mungu. Ndio maana unapokuwa haujajiunganisha na Mungu, ina maana roho chafu zenyewe zinakuvamia, kwa sababu zenyewe ni kitu kinachofosia. Mungu halazimishi, Mungu mpaka umtafute, lakini shetani analazimisha ili achukue kwa lazima. Ndio maana wote wasiomjua Mungu, au unapojitenga na Mungu, au mawazo yako yanapoenda mbali na Mungu, roho chafu ni rahisi sana kukuvamia. Utakuwa mtu mwenye mahasira hasira, utakuwa mtu mgomvi mgomvi, utakuwa mlawiti, utakuwa mzinifu, utakuwa mwangaji, utakuwa mbea, utakuwa mtu mwenye mawazo machafu. Ni kwa sababu gani unakuwa hivyo? Roho wa shetani yeye anatumia mbinu hizi tatu kuwavamia wanadamu, aidha kwa kukushawishi au kwa kukutengenezea hofu, au muda mwingine kwa kuleta roho za uovu ndani yako. Anaweza akushambulie kwa lazima, kwa nguvu za giza, au atengeneze mawazo ya uovu, au muda mwingine akushawishi kupitia tamaa za mwili, tamaa za macho, hata kiburi cha uzima. Ushangae unakula unavimbiwa mpaka unatamani uendelee kula. Hiyo ni roho ya ulafi. Unatamani umuone kila mwanamke unayemuona au mwanaume, utamani kuzini naye. Ina maana ni roho wa shetani anateka ufahamu wako ili akuongoze kwenye uharibifu, ili umwache Mungu. Lakini pia anaweza kuvamia kwa nguvu za giza. Unashangaa wewe kila siku unalala, mara uko uchi, unatembea si kwenye matope, mara unashangaa unalala, vitu vinakukaba, mara watu waliokufa wanaanza kuja kwenye maisha yako. Hiyo yote ni kwa sababu gani? Ili akutengenezee hofu, ujione hauko salama, usimwamini Mungu, na mwisho wa mwisho uje uishi maisha yasiyofaa kabisa hapa duniani. Lakini pia roho huyo huyo wa shetani anaweza atengeneze maisha ambayo hayafai kabisa. Maisha ambayo hayafai kabisa ni maisha ya aina gani? Maisha yasiyofaa ambayo yanaweza yawe ni ya uovu. Wewe mwenyewe unaangalia, wewe mwenyewe